Mwache mwenzako.
Eh?
Msichana kama wewe hujajaliwa basi tulia.
Eh.
Usione kila mtu akifanya mafanikio, kila mtu anafanya ukuta kwa wakati wake. Ndio maana tuliwaambia watu.
Mjini hapa tusipangiane maisha.
Odo, ndio maana tulikwambia ukikaa na watu angalia unakaa na jamii gani. Kama unaona hii si type yangu, hama mtaa.
Mm.
Kakae mtaa mwingine.
Mm.
Unaona kabisa huu mtaa hakuna hata mtu mmoja wa NTV 65, unaona ileta mchana.
Mm.
Hakuna hata mtu huyu mmoja, TV zote za chogo ule mtaa.
Sio mbaya kuchangamshana.
Hapana, utarogwa. Wewe unapandisha apartment ya 600,000, wenzako wote wanakaa chakula cha mchana wanakitafuta kwa shida.
Jamila, wewe kweli. TV yako ya inchi 75 uingize watu wasione, lazima ukishaingiza watu hawapo unatoa lile box nje unaling'iniza hapo kwenye corridor.
Watu waone watacha kunyia.
Chwa.
Akija unaweza sijui niliweke wapi?
Yani ile box mimi linanisumbua. Yani unajua naliwazia nimeliacha hapo kwanza, baadaye nijue nitaliweka wapi yani.
Kwa TV umenunua ni kitu gani?
TV mume wangu ameniletea. Sasa utafanyaje sasa?
Mwenyewe anajua.
Kumbe mume hata hajui umechukua mkopo uko oya, unakuja kupigwa makofi baadaye. Kuna wakati ndio hivyo unachangamsha tu watu.
Unawachangamsha watu wajue kwamba ukitoka ukienda kazini unalipwa mshahara.
Watu wa oya wakija wanamzibua mumeo.
Wanasema tunataka tubebe hiyo TV. Naijua hiyo.
Utafanyaje sasa? Mume anashtuka, mkopo gani?
Kumbe unaweza kushachukua mkopo umesharogwa.
Ushachukua mkopo, ushanunua flat screen yako umeweka pale inchi 75. Unamwambia mume wangu, kwani wewe ulivyokuwa angalia TV kwa ulizi?
Bwana mjini kurushana roho. Hapa mjini bwana maisha ndo haya haya. Lazima tujue unafanya nini. Kila siku unaenda kazini tujue unafanya nini. Tutakuwa tujue unafanya nini.
Lazima tujue. Na makazi yako imeleta matokeo gani?
Yaani tukuone umebadilika, aidha sio nguo kuvaa, kula kwako, kuonekana kwako. Lakini wewe kila siku unafanya kazi Januari mpaka Disemba kwa uko vile vile ndugu yangu.
Kama una masharti. Kama una masharti mpaka shati ile ukosi ule umechanika kwenye shati. Ukiulizwa mimi siangalii mimi kwenye mambo ya mavazi na mambo yangu na mambo yangu makubwa nayafanya yapi?
Unaangalia nini sasa? Hatuyaoni.
Unayafanyia dunia ipi? Dunia si ndio hii hii tungeyaona. Na mambo yangu mimi msinione hivi.
Utasikia mimi sendekezi kuvaa. Kuvaa nguo zina mwisho, nguo zipo kila siku zinatoka mpya wewe.
Imekuwa wewe mzigua wewe unaambia nyumba inaanguka na haki yangu. Nyumba yagwa na haki yangu imi. Fanya maendeleo tuyaone.
Tuyaone.
Si umesema una akili yako?
Nyumba inaanguka mzigua.
Anaambia nyumba yagwa na haki yangu.
Wazigua oe.
Oe!
Kwa hiyo wana akili zao kumbe.
Msinione hivi na haki yangu.
Ah, asante sana. Anasema habari za hapo studioni, mapacha watatu. Asili yangu ni hawa wadada ambao hawataki kutoa hela ya umeme. Yaani sisi ndo wa kuwanunulia umeme kila siku, ukiwadai hela ya umeme wanasema hawana au wanasema baadaye. Anasema wachambeni Angel Miazini.
Haya sasa.
Ela umeme.
Hela ya umeme nkivumbi.
Siku hizi masuala separate yako.
Sio kila nyumba ina separate. Sio kila nyumba ina separate. Kuna nyumba zimejengwa zamani, hata wenyewe walikuwa hangaiki na mambo separate.
Sisi zile nyumba za zamani tunajua wapangaji wote hawana friji wala hawana majagi.
Kwa wewe siku hizi wana maendeleo, nyumba unayoona nje iko mushkele ieleweki, lakini ingia ndani.
Lakini utaratibu aliofanya mwenye nyumba ndio kwa ajili hiyo. Anajua kabisa wapangaji wangu wote wakienda pale wana pasi.
Hata hizo separate, sijui separate, bado tu watu wanagombana kwa sababu mtu bora kila mtu awe na lukumita yake, kwa sababu kuna mtu anaona kabisa mwenzie kweli ametumia umeme wa buku, lakini bado anabisha.
Hazina hata maana. Bora mita namba.
Haiwezekani utumie wa buku.
Na ukikata unakata wote.
Haiwezekani. Wewe una kitu fulani, una kitu fulani. Yani bado ni ugomvi yani. Kwa nini wewe unachangia kila siku wa buku? Sasa mtu si ndo matumizi yake hayo mmeona? Bado anabisha kwamba mimi na wewe mimi na matumizi makubwa. Kwa hiyo mimi nasema tu kwamba haya mambo ya umeme bado ni kizungumkuti.
Wenye nyumba kama
Mambo ya umeme ni kizungumkuti. Tunaomba watu mnaotujengea sasa hivi nyumba za kupangisha, mtujengee nyumba kila nani familia iwe na lukumita yake. Kila familia.
kuna mtu anachemsha mpaka mtori kwenye jagi.
Mtori hauwezi kuchemka, jamii ilishakukatalia kwenye jagi.
Unachemka jamani, maharage yanachemka
Hauchemki. Ukishachemka utalitazima.
Unachema kwenye kitu gani?
Mpaka usubiri upoe.
kwenye jagi.
Jagi.
Kwenye jagi haiwezi kuchemka.
Ah.
Kwa sababu hata chai ikichemka ni lazima ikishaiva.
Mama mnanibishia mimi jamani.
Kwamba ikifika joto size fulani inajizima.
Litazima.
Likizima zinahamisha kwenye gesi.
Hamna.
Nakuwa shachemsha.
Ah.
Itakuwa haijachemsha, haijaiva hata kidogo, kwa sababu inachemkaga dakika 10, sio dakika 8.
Tutafanya uchunguzi.
Usibishane na mimi mke wa fundi, mke wa engineer.
Mkiwa ni injinia.
Hatari sana. Mke wa engineer ni engineer. Anasema shikamoni hapo jamani, nawapenda sana, Mungu azidi kuwaweka. Naitwa Ana kutoka Morombo. Asante Ana wa Morombo. Yes, mwingine huyu hapa anasema habari ya leo, Jamila Odo anasema mapenzi bila pesa ni sawa na pua bila oksijeni. Na wasalimu anasema mjengoni, kwa hiyo soda tuwazipata kwa redio au kututamanisha?
Kweli kabisa. Zitakuja nyumbani kwako.
Ashaanza kuuliza hata hajapata swali.
Anauliza kwamba usije kwa tunawatamanisha tu. Ni kweli.
Soda tunazipata.
Ni kweli kreti lipo kreti hapa kwa ajili yenu. Naliangalia tu hapa hivi kwa macho.
Kreti zima.
Anasema habari zenu hapo studioni. Jamila Odo, mimi leo hasidi yangu anasema mashabiki wa Simba Yanga tukishinda wanasema tunabebwa kweli jamani, kwa mpira unaochezwa na Yanga. Anasema unaweza fanya tubebwe kweli, inakera sana. Baba T wa Jojo Fashion kwa Morompo.
Okay.
Jamani, anasema mkopoa mapacha mnatutamanisha na Novida. Naitwa Mama T wa kona ya Eso. Natafuta kazi jamani, msinogewe na Novida, msome meseji yangu mara tatu hii. Natuma meseji.
Anatafuta kazi. Kazi yoyote.
Kazi yote.
Odo labda mnakwambia na maana ana shida na mtu.
Tafuta kazi lakini sio ya hivyo.
Anasema Odo, Jamila na Kajole Masai, hamjambo? Bwana, hatujambo.
Hatujambo.
Anasema asili yangu ni huyu mama mtu mzima, yaani wa makamu kabisa. Eti kaniona nafagia, akaja akamwaga maji nyuma yangu. Anasema amenikera sana, mchambeni, alafu ni mbea sana, anaharibu sana ndoa za mabinti za watu. Anakwambia we piskali hivi unakubali kuolewa na huyu? Achana naye bana, fanya mambo mengine. Kwa kweli anaboa sana. Ye hata hajaolewa wala mtoto wa kusingiziwa, anasema hana. Anasema mtoto kila siku. Rosi Fatuma pande za Mererani. Haya, huyo ni mama mtu mzima huyo msikilizaji.
Ambaye hajiheshimu. Ukishaitwa mtu mzima jiheshimu.
Sasa akikwambia wewe unaolewa na bwana huyu hapa sio hadhi yako, yeye inamhusu nini?
Kwamba we piskali namna hiyo.
Yeye mpaka amezeeka hana bwana hata kuungana gundi. Lakini ana kazi kuchagulia watoto wenzake waume wa kuwaoa mjini.
Yeye hadhi yake iko wapi? Watu wa hivyo wako. Huyu dada alivyo mzuri, cheki mumeo.
Bora anasemaje? Bora mimi nilikosa ndoa kuliko mume yule.
Sio kwa mume huyu.
Anajifariji sasa.
Wewe unayo mume, hata huyo mume wa kumtengeneza basi wewe huyu kwa.
Hauna
Wewe mwenyewe tangu umekuwa huna hata hiyo nyota kwanza ya kuolewa.
hata mume anayepumua tu, maana kuna ule mume anayepumua tu huna.
Yule ambaye unaweza ukamweka ndani usiku akabadilisha balbu.
Hauna.
Huna. Wewe una kazi ya kusema wenzako yule mume jamani, hey, Mungu wangu. Kwa kweli aisee mume namtaka lakini ushaona watu wa hivyo?
Yaani mimi kuliko bora Mungu hajanipa ndoa. Tena namtaja mpaka Mungu kwa una haya wewe dada. Bora Mungu hajanipa ndoa mimi. Mume kama yule hapana.
Kuna mke wake anampenda.
Mwanaume ana mabega juu juu sio kama nini?
We.
Watu wamependana wenyewe.
Watu wanapenda, sema hivi, Mungu muombe Mungu akupe riziki. Unaitaka sana hiyo riziki hujaipata.
Riziki ya ndoa Anaitaka.
Unaitaka sana. Kuna watu wengine riziki hizo hawana jamani.
Kuna watu leo hii wakienda kwenye harusi za watu hawamalizi harusi kwa sababu wanaumia. Yaani mtu anashindwa kukaa kwenye tukio la ndoa.
Wanakaza kusema vina muda.
Anaumia, yani anaumia akisikia sasa kuanzia sasa hivi huyu ndo kipenzi chake, sio nini, anatamani ardhi ipasuke aingie.
Sema anaanza kunongeneza wangejua.
Sasa katika tendo linaloumiza kwenye ndoa ni pale mwanamke anapoenda kumtafuta mumewe.
Hata wewe unaumia shoga yangu, bwana umesema.
Le tendo linaumiza sana.
Wewe mwenyewe unaumia. Masai, kilicho note hata Odo alilamuumiza.
Sana.
Niache bwana.
Ndio maana nalitolea mfano kila siku.
Yaani kuna ile sasa ndo anaenda kumtafuta mumewe, basi akiwa hamuoni sasa amechelewa kumuona, mnakasirika.
Eti na yeye ananiona.
Unaye ajifanya muone kwani walikuwa hajapanga huko tangu kutoka nyumbani. Mnakasirika sasa.
Hawa wanaotuchelewesha tu muda.
Una kisirani chako cha kukosa ndoa, unaanza.
Unaweza kusema yani basi tu
Anajifanyisha tu kwa sababu ni basi ameshamuona. Mimi mwenyewe niko huku nishamuona. Yeye amuone.
unaanza kumsema bi harusi.
Kwanza hata hajaendana akisimama sasa bwana harusi ndio tulikuwa tunamsubiri tumuone, wewe shoga yako sio wa kike?
Kama siku tulikuwa tunamsubiri wa shoga yetu.
Akisimama. Akiwa mzuri sasa, tofauti na mlivyotegemea. Masa umetoka nyumbani unajua huyu atakuwa tu mume ovyo ovyo.
Wa kawaida.
Ameenda amemsimamisha mumewe yule ambaye unamtaka wewe, ana six pack na ana videvu vyake vya hapa.
Ana videvu vyake.
Unaweza kusema jamani,
Lakini kuna watu wana bahati.
Watu wana bahati nyie.
Unaanza kukanusha.
Unasema mashallah, unajifanya sasa kwamba na yule jambo umelipenda.
Hivi hujawahi kufika shuleni hata vigelegele watu hawapigi? Kuna mtu mmoja amekasirika tangu
Hizi ndoa zisikieni, watu wanaziona mbaya ambao bado mimi nasema wanaziona mbaya wale ambao wameona imeshindikana.
Yes.
Kwamba yeye mpaka hapo alipofikia hana tena namna.
Ameshaumia, moyo unavuja damu.
Lakini hasa wewe hasa tu unaitaka ndoa useme uanze useme watu ule mume wake mbaya, hutaliona hilo.
Ni sawa na kama hujazaa. Kama hujazaa utaona watoto wabaya, katoka na makamasi, lakini zaa kwako. Ama ukishajipata uchungu kaenda leba. Watoto wote utaona wazuri.
Ndio.
Ni sawa na ndoa. Kwa hata wakati wa ndoa wewe hujapo, wewe huna mume, lakini utaanza kusema utakaza kumsoriwa.
Alafu mume mzuri sio sura.
Bwana harusi. Ni nini?
Mume mzuri ni roho. Roho yake ikoje, upendo wake tunakuja.
Na mwanaume mzuri wa nini? Mwanaume mzuri mamake unataka nini? Yani wewe mamake ndo anajua mwana ni mzuri mbaya.
Mwanaume mzuri ni matendo yake tu. Haijalishi ukoje.
Anakupenda, anakuhudumia. Watu waoneni wenzenu jamani. Muoneni Hamisa na Aziz Ki.
Kuna mtu anasema wewe Odo uko kama mimi, waga na mimi nafuta namba za mpenzi wangu akinisingua.
Watu
Maana jijua nitamtafuta.
Shida mnazifuta alafu bado mnazo kichwani.
Kama sijui nafurahi namfuta afu sina namna ya kumtafuta.
Haya, umesaidiwa Jamila. Anakuambia kinyiramba ni mtandatu. Kenda.
Ndio sita.
Mtandatu kenda.
Kenda si tisa jamani.
Kenda anasema ni 9.